Karibu mtazamaji katika kipindi cha Muamala. Kipindi chetu cha leo tuna mambo mengi, lakini kubwa zaidi tutaangalia swala la vipimo na mchango wake katika uchumi wa Tanzania. Nini maana ya vipimo? Tutaangalia hapa. Na katika swala la teknolojia kuna meli kubwa ya kisasa ambayo imezinduliwa mwaka 2016. Teknolojia gani imetumika kutengeneza meli hiyo? Na kwa upande wa top 5 tutaangalia namna ya kuanzisha biashara yako, ni njia gani upite. Ungana nami Rehema Salim katika kipindi hiki cha Muamala. Mtazamaji wa Muamala, tunaye kaimu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ufundi kutoka Wakala wa Vipimo Tanzania, Bi Stella Kawa. Atatuambia tunapozungumzia Wakala wa Vipimo tunamaanisha nini?
Wakala wa Vipimo ni taasisi ya serikali ambayo jukumu lake kuu ni kumlinda mlaji kupitia matumizi sahihi ya vipimo. Tunaposema matumizi sahihi ya vipimo ni pamoja na kuhakikisha kwamba vipimo vinavyotumika katika biashara viko sahihi, kwa maana inatubidi tuvikague kabla havijaanza biashara na pia kuvikagua wakati vinafanya biashara, ili kuhakikisha kwamba toka tulipovikagua bado vinapima kama vinavyotakiwa. Na pia jukumu letu lingine ni kuhakikisha kwamba bidhaa zilizofungashwa zinafungwa kwa usahihi na kwamba mlaji anapata kile alichotarajia, kwa maana ya kwamba kama bidhaa imefungwa unakwenda kuinunua ambayo imekwishafungashwa, kilo 1 ya sukari lazima iwe kilo 1, kilo 15 za gesi lazima ziwe kilo 15, mita 1 ya kitambaa iwe mita 1, mita 100 za waya za umeme ziwe mita 100. Kwa hiyo hilo pia ni jukumu letu kuu.
Na kwa nini mnafikiri kuna umuhimu wa kuwepo kwa Wakala wa Vipimo?
Wakala wa Vipimo ni kama mtu wa katikati, kwa sababu kuna muuzaji na mnunuzi. Inategemea biashara namna inavyofanyika. Kuna biashara zingine ambazo muuzaji anapima kabla ya mteja kuja kununua. Nani atahakikisha kile kipimo ambacho kimetumika ni sahihi? Ni sisi hapa. Na kuna biashara zingine ambazo mnunuzi anakwenda kununua. Kwa mfano kwenye biashara za mazao, unakuta mnunuzi anakwenda na mzani wake kwenda kununua mazao kwa mkulima. Nani anahakikisha kile kipimo kwamba hiki kipimo ambacho mnunuzi anakwenda kununua kwa mkulima kipo sahihi? Ndio sisi.
Je, kibiashara umuhimu wa vipimo ni nini?
Ya kimsingi swala la vipimo nasema ni swala mtambuka, cross cutting issue. Nataka kukuwekea maeneo kama matatu manne kuonyesha mahusiano haya. Twende kwenye swala kwa mfano la kilimo. Unapozungumzia vipimo kwa maana ya upande wa weights and measures, unazungumzia legal, vile ambavyo inakuwa enforced by law. Ni kwamba kwa mfano issue ya lumbesa hii. Ukiangalia lumbesa inavyozungumziwa, tunaenda kumwangalia mtu anaathirika kwamba mkulima anapunjwa. Sasa hivi mkulima kwa upande mmoja, akipunjwa mkulima maana yake automatic uchumi wake utakuwa umeanguka. Kwa hiyo unaona impact inakwenda ni pana zaidi kuliko tunavyoangalia. Zabuni zinapotolewa za ujenzi, wenzetu wanaoshiriki kwenye matenda board anasema tunataka kujenga mahali, wabunge na nani wanashiriki kwenye vikao hivi kwenda kutoa kibali. Angalia mtu akakuletea tenda, ndani yake anasema nitakuletea trip 10 za mchanga shilingi kadhaa, tunauziwa kwa trip. Badala ya kwenda useme nataka trip, I mean lile lori yenye capacity hii, uwezo wake huu, ili nijue kama nahitaji tani 30 nikitumia malori matatu yenye 10 10 nitapata. Lakini mtu anakuja anakuambia trip moja shilingi kadhaa, utajikuta ile value for money huwezi kuipata. Njoo kwenye sekta ya mafuta kwa mfano, upande huo tu kwenye eneo la mafuta, utakapokuwa umepunjwa wewe kwenye kuuziwa mafuta, umepunjiwa, umenunua mafuta, gari yako ikapata mafuta less, kwa vote utabidi uongeze hela nyingi kupata mafuta uliyokuwa unaitaka. Kwa hiyo ina direct impact kwenye uchumi wa mtu na nchi kwa ujumla. Njoo kwenye swala la takwimu. Tunasema kilimo mwaka huu kahawa Tanzania imevuna kiasi fulani na imesafirisha nje kiasi fulani. Sasa pata picha wakati vipimo vyako haviko sahihi, takwimu itakuwa misleading. Kwa hiyo kuna direct connection ya masuala ya vipimo na biashara na uchumi. Njoo kwenye miundombinu, mabarabara yetu. Mabarabara yanaharibika kwa sababu mtu ameweka mzigo kuliko inavyostahili. Mzani umeonyesha pale, ikaonekana mtu pengine kahonga whatever, au mzani wenyewe umemislead, sio mzuri.
Ukatoa majibu ambayo sio sahihi, gari linapita linaharibu barabara. Mwisho wa siku fedha, matengenezo, repair na vitu kama hivyo, tengeneza barabara mpya zikae muda fulani. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, kusema kweli, ukiacha uchumi, yani imekwenda mapana sana. Vipimo ni cross cutting issue, angalia pande zote.
Kuna wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu ambao hawazingatii vipimo. Hivi nini athari zake?
Kama mfanyabiashara si mwaminifu ama yule mtumiaji wa kile kipimo si mwaminifu, anaweza kuchezea kile kipimo, ukaambiwa kwamba hii nyama ninayokuuzia ni kilo 1, kumbe Waswahili wanasema nusu na robo, ama unaambiwa hiki kitu ni kilo 2, kumbe labda ni kilo 1.5. Ama hizi nyaya zilizofungashwa, kuna wakati fulani tulizikuta zimeandikwa mita 100, kuja kuzihakiki zilikuwa ni mita 80 tu.
Na walengwa wenu sasa ni kina nani hasa katika swala zima la vipimo?
Katika swala letu, swala zima la vipimo ni kwamba walengwa wetu ni watumiaji wote wa vipimo. Ukitilia maanani sisi wote hapa, hata leo hii asubuhi ulipotoka nyumbani unauliza sukari ipo? Kama ipo basi nitawaletea kilo 5. Ama mtu anakwenda kununua kitu dukani, kwenye vituo vya mafuta, kwenye viwanda, kila mahali vipimo vinapotumika.
Moses Mbunda, yeye ni mkuu wa kitengo cha sheria kutoka Wakala wa Vipimo Tanzania. Anazungumziaje kuhusu swala zima la sheria?
Wakala wa Vipimo kama zilivyo taasisi nyingine zote zinafanya au zinatekeleza majukumu yayo kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi Wakala wa Vipimo tunatekeleza sheria ya vipimo sura ya 340 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2002. Ni sheria ya siku nyingi, imetungwa na bunge letu toka mwaka 1982. Kwa hiyo ni sheria hiyo pamoja na kanuni zake ndizo tunazozifuata.
Na kuna maeneo ambayo mnaangalia sana kisheria, ni maeneo gani ambayo mnaangalia?
Kwanza, sheria yetu inasimamia vipimo vyote vinavyotumika katika biashara. Kwa hiyo pale ambapo kuna kipimo na biashara inafanyika, basi sisi Wakala wa Vipimo ndio jukumu letu kubwa.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo mnaangalia katika vipimo, labda ni maeneo gani ambayo mnagusa hasa katika vipimo?
Yako maeneo mbalimbali kama nilivyosema kwamba sheria yetu inasimamia vipimo vinavyotumika kwenye biashara. Kwa hiyo pale ambapo mtu anatoa huduma au wanabadilishana fedha, basi sisi tunaingia.
Na kwa wale sasa ambao wanakiuka sheria, kuna wale ambao wanazidisha ujazo mnaita, hao mnawachukulia hatua gani kisheria au wanastahili kupata adhabu gani?
Sheria yetu inatoa mamlaka ya kuwapeleka watu hao mahakamani, ama kamishina wa vipimo amepewa mamlaka ya kuwapa adhabu tunaita kufifilisha au compounding, kwa maana kwamba pale na, ni baadhi ya makosa, kwamba baadhi ya makosa kamishina ana mamlaka ya kumpa adhabu. Kwa hiyo mengine mahakamani, lakini lazima nikiri adhabu hiyo kama nilivyosema ni sheria ya mwaka 1982. Ni kama kwa sasa hivi ni kama inahamasisha kwa wale wafanyabiashara ambao sio waaminifu kupata faida zaidi. Kwa mfano, mkosaji wa kosa la mkosaji wa kwanza, kwa maana yeye mara yake ya kwanza kukosea, akitiwa hatiani, sheria inasema anastahili kupigwa faini isiyozidi 10,000. Sasa chukulia mtu ambaye wa mazao ya mazao ya shambani kama rumbesa, huyu atataka aendelee kutokana na hiyo faini kuwa ndogo. Lakini vile vile imesema faini au kifungo miaka 3 jela. Lakini kwa hali halisi mtu mahakama mara nyingi zitapendelea faini. Kwa hiyo ni kwamba anahamasisha badala ya kuona kwamba hii sheria inamwadhibu.
Kaimu mkurugenzi mkuu anazungumziaje pia mkakati huo?
Mikakati yetu tulionayo sasa hivi ni kwamba sheria inaelekea kwenda kubadilishwa na pia tumeongeza nguvu zaidi. Tunafika mpaka huko vijijini, tuna ofisi Tanzania nzima kuhakikisha kwamba angalau tunafikia wateja ama wananchi kwa kiasi kikubwa zaidi.
Nao wafanyabiashara wanauelewa gani kuhusu swala zima la vipimo?
Kwanza nikiri kwamba kutojua sheria sio utetezi, lakini tunajitahidi sana kutoa elimu hiyo. Wanazijua sana tena sana, hilo na uhakika, ingawaje naweza kusema kwamba haijafikia kwa kiwango kile tunachokitaka, lakini Wakala wa Vipimo kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji inaendelea kutoa elimu kadiri ya uwezo, I mean resource, sio inahitaji resources, watu, fedha na kadhalika.
Kuna swala zima la ufungashaji. Je, nini kinatakiwa kufanyika katika swala zima la ufungashaji?
Ufungashaji ni ufungashaji wa bidhaa mara nyingi unakuwa unafanyika wakati ambapo mnunuaji anakuwa hayupo. Kwa hiyo sasa ufungashaji ule unaotakiwa ni ule ufungashaji ambao ni halali kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa bahati mbaya kuna wengine wanafungasha kinyume na sheria. Kwa mfano naweza kusema kama hiyo ndizi. Kwa sababu sisi hapa Tanzania mazao yetu yote yamewekewa kiasi chake cha ufungashaji kwa mujibu wa sheria.
Kama afisa vipimo mkuu, kuna vitu ambavyo mnakutana nao matatizo makubwa katika bidhaa gani ambayo mara nyingi inakuwa inafungashwa kupita kiasi, inakuwa inazidi yani?
Matatizo makubwa yalikuwa kwenye mazao makubwa mawili au tuseme matatu. Kulikuwa hasa kwenye viazi ndio vilikuwa vinapita kiasi mpaka kilo 180, japo vinatakiwa kufungashwa kilo 100. Halafu nako kwenye vitunguu hali kadhalika, na pia kwenye mkaa. Ukiangalia mkaa kwa mujibu wa sheria yetu ni kilo 30 kama inavyoonekana hapa. Lakini unakuta walio wengi yani wanafungasha, yani wanazidisha mno. Lakini pia hapo hapo katika kuzidisha, napo aina ya ufungashaji nayo inamata. Swala sio kuweka tu kwenye gunia, na umewekaje pia. Sheria inaainisha kwamba chochote utakachokifungasha ndani ya kifungashio, yani kile kifungashio kiwe hiki kimoja, as a single item.
Changamoto kubwa mara nyingi hujitokeza kwenye vipimo vya gesi za majumbani. Hebu tuangalie, utajuaje vipimo sahihi vya gesi?
Kufuatana na maendeleo ya tuliofikia, watu sasa hivi walio wengi nao wanatumia gesi majumbani kwao katika kupikia. Na gesi hii wanaenda kuinunua kwenye maduka huko madukani. Lakini anapokwenda kununua ni kwamba hii gesi ilishafungashwa wakati yeye hayupo. Kwa hiyo anafika ananunua huu mtungi, lakini hajui ndani mna kiasi gani. Na walio wengi tumekuta kwamba hawafahamu. Ukiwauliza anakwambia tu nimenunua mtungi wa gesi pale, akishanunua anaondoka. Lakini kumbe pale ndipo unapoweza kuibiwa. Huu mtungi wa gesi ukiuangalia kama huu unakuwa umeonyesha una kiasi gani humu ndani. Huu mtungi peke yake bila gesi ndani ndio hii inaitwa tare weight, ina uzito wake. Halafu kuna uzito wa gesi peke yake iliyomo ndani. Halafu kuna uzito wa mtungi pamoja na gesi. Sasa kwa mnunuaji wa gesi anachotakiwa kuzingatia ni huu uzito wa mtungi pamoja na gesi ambao unakuwa umeandikwa pale kwenye mtungi. Kwa mfano hapa imeonyesha ni kilo 30. Kwa hiyo yule mnunuaji anapofika pale, na uzuri wa bahati wale wauzaji wote wa gesi walishalazimishwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na mizani za kupimia hizi gesi ambayo inakuwa imeshahakikiwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo mtu anapokwenda kununua mtungi wa gesi asiondoke nao kabla hajahakiki.
Wakala hawa wanafanya jitihada gani katika kuhakikisha mlaji wa mwisho ananufaika na vipimo sahihi?
Kikubwa aweze kujilinda. Tuna changamoto zipo, lakini nasema changamoto lazima tu fight jinsi ya kwenda.
Uhaba wa watumishi, magari, vifaa vya kazi, standards zetu. Lakini kubwa tunataka tufike leo sasa hivi ya kumsaidia mwananchi awe wa kwanza mwenyewe kumshtua yule anayemuuzia kitu kwa mfano. Aone kwamba huyu anayetaka kumuuzia anajua. Umeweza kwenda sokoni wapi? Mtu anamwambia naomba vitunguu. Anakupa, anatoa lile dishi la vitunguu anakupa wewe, weka vitunguu. Wakati yeye anatoa vile anajua ana madishi mawili matatu. Yale madishi yale. Kuna moja tuliko sahihi katika yale madishi. Mengine yani fake, zito kuliko anakuwa anaongeza uzito wa vitunguu. Sasa kama wewe hujui hata kidogo, mwambie kabla hujanipa, hebu rudisha yako nione lipi ni lipi. Akishakupa sasa chukua ile weka vitunguu. Lakini sio uchukue dishi mradi dishi, utaweka utakuwa unajipunja.
Wauza nafaka wa soko la Tandale ni mojawapo wanaojihusisha na swala zima la uuzaji wa bidhaa. Wanazungumziaje kuhusu ujazo na vipimo kwa ujumla?
Sisi kwa kweli upande wa mchele, utaratibu wetu kwa kweli kila sehemu unapokwenda, mimi naona watu wanajaza kilo 100, hususani kama vile Mbeya. Sisi huwa tunachukua Mbeya biashara zetu. Shinyanga, mimi naamini zote zinazokuja ni kilo 100 100. Labda katika upande labda wa maharage, labda ndio inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa upande wa mchele nina uhakika asilimia nyingi sana watu wanaleta mchele uliokuwa katika vifungasho vya kilo 100 100.
Kuhusu ufungashaji wa maharage, kwa kweli maharage yana changamoto kubwa sana, kwa sababu sheria ya vipimo tunaambiwa kilo 90, lakini kwetu sisi mpaka sasa hivi asilimia kubwa maharage bado uzito uko juu. So kuna maharage kutoka Moshi ambao wanajaza mpaka kilo 160, 70. Kuna maharage kutoka Tanga wanajaza mpaka 120, na kuna maharage kutoka Bukoba wanajaza mpaka 110 na kwa hiyo bado upande wa nafaka ya maharage bado kuna changamoto kubwa.
Sisi kazi yetu kuuza hapa. Kama faini basi wawapige wale ambao kule wanaotuletea sisi. Lakini sasa wao wamesema tutakupigeni faini kuanzia wewe mnunuzi, mnuuzaji, dalali, mbebaji anayebeba, akikutwa kabeba gunia la kilo 200 au kilo 120, 150, basi yule mbebaji naye anapigwa faini. Sasa tumewambia kwa hilo, kwa leo hata mkija na mabunduki hatuwezi tukakubali hivyo.
Mtazamaji, umeweza kuangalia nini umuhimu wa kuwa na vipimo katika maisha yetu ya kila siku. Umeangalia, umeweza kujua nini maana ya lumbesa kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza ni kitu gani. Sasa tuende katika teknolojia ambapo kuna meli kubwa ya kisasa ambayo inaitwa Harmony of the Seas imezinduliwa mwaka huu 2016. Endelea kuangalia MUAMALA. Mtazamaji, karibu katika teknolojia. Leo tunakuletea teknolojia iliyotumika kutengeneza meli kubwa kwa mwaka 2016 ikiwa inamilikiwa na kampuni ya Royal Caribbean Cruise Limited yenye makao makuu katika mji wa Miami nchini Marekani. Harmony of the Seas ndio meli kubwa zaidi na ya kisasa kuwahi kutengenezwa duniani kwa sasa, ikiwa na uwezo wa kubeba tani 227,000. Meli hiyo ina urefu wa futi 1188 sawa na mita 362, ikiwa imezidi mnara wa Eiffel wa nchini Ufaransa kwa urefu wa futi 125. Hii inaifanya kuwa meli ndefu zaidi ya zile za mwanzo. Mfano mzuri, meli hii imeizidi meli maarufu ya Titanic kwa zaidi ya urefu wa futi 330. Harmony of the Seas, meli hiyo imetengenezwa maalum kuvunja rekodi ya meli kubwa kuwahi kutengenezwa duniani, ikiwa na ukubwa zaidi ya meli kubwa kama vile ya Oasis of the Sea iliyozinduliwa mwaka 2009 na Allure of the Sea iliyozinduliwa mwaka 2010, zote zikiwa na sifa za kipekee katika teknolojia iliyotumika kuzitengeneza. Meli hii inatumia mafuta kiasi cha galoni 1147 kwa saa, ikiwa ni sawa na mafuta ambayo yangetumiwa na gari milioni 376. Gharama za kutengeneza meli hii ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1, na muda uliotumika kuitengeneza meli hii ni miaka 2 na miezi 6 tu, ikiwa imetengenezwa na watu zaidi ya 2500 katika eneo la STX Shipyard Street nchini Ufaransa. Ndani ya meli hii ya kifahari kuna sehemu ya mgahawa wa vinywaji ambao wahudumu wake ni roboti. Hii yote ni kudhihirisha umakini wa ukuaji wa teknolojia katika kutengeneza baadhi ya sehemu ya meli hii.
Meli hii ina idadi ya madaraja ya wasafiri 16 na madaraja mawili kwa ajili ya wafanyakazi. Pia meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 6780 ikiwa na idadi ya wafanyakazi yani cabin crew zaidi ya 2100 ili kuweza kutoa huduma mbalimbali. Teknolojia iliyotumika kutengeneza meli hii ni ya kipekee, kitendo ambacho watu wanaifananisha meli hii sawa na mji unaoelea juu ya maji, ikiwa na vyumba zaidi ya 2500, sehemu ya chakula yani dining room 23, pamoja na mimea iliyopandwa zaidi ya 10,000 na miti 50, hivyo kufanya mwonekano wa meli hii kuvutia zaidi. Meli hii ina swimming pool 23, sehemu ya kuteleza kwenye maji na barafu yani water parks, uwanja wa basketball, sehemu ya gym, uwanja wa golf na sehemu mbalimbali za kuburudisha wasafiri. Pia ndani ya meli hii, kwa wale wanaopenda kusurf katika mitandao mbalimbali hawajasaulika, kwani kuna internet yenye kasi zaidi ambayo itakufanya ufurahie safari yako kwa muda wote utakaokuwa safarini. Harmony of the Seas imeng'oa nanga katika mji wa Southampton nchini Uingereza tarehe 20 Mei 2016 na kuwasili katika mji wa Rotterdam nchini Uholanzi Mei 22, na inategemea kupita katika miji ya Florence nchini Italia na baadaye katika mji wa Barcelona nchini Hispania katika kipindi cha majira ya joto kabla ya kuelekea katika bahari ya Everglades katika mji wa Florida nchini Marekani, ambayo ndiyo itakuwa makao makuu ya meli hii. Mtazamaji, bado tunaendelea kukumbusha taasisi au mbunifu wa masuala ya teknolojia kutuma kazi yako ya kiteknolojia ili sisi tuweze kutembelea mpaka ulipo ili kuonyesha kazi yako au mradi wako wa kiteknolojia. Endelea kuwasiliana nasi kupitia barua pepe yetu muamalashow@gmail.com au kupitia Twitter @muamala_tv, na sisi tutawasiliana moja kwa moja na wewe au taasisi yako. Na sasa tuangalie soko la hisa la Dar es Salaam DSE, dhamana za uwekezaji Tanzania, pamoja na masoko ya fedha kwa wiki hii. Je, wewe ni mmojawapo ambaye unajiandaa kuanzisha biashara yako? Kuna njia ambazo unatakiwa kuzifuata. Endelea kuangalia Muamala.
Leo katika Muamala tunakuletea njia 5 za kufanya ili uweze kuanzisha biashara yako na ukapata matunda mafanikio. 1. Wazo la biashara, kwa kimombo wanasema business idea. Ili uweze kuanza biashara, jambo muhimu ni kuwa na wazo la biashara ambalo litakuongoza katika biashara unayotaka kuifanya.
Watu wengi hukosea katika kuchanganua mawazo mazuri ya kibiashara, hivyo kushindwa kujua undani wa wazo lake na jinsi litakavyomnufaisha. Hitaji la pili, tafiti kuhusu wazo lako la biashara na eneo. Ni vizuri ukafahamu mfumo mzima wa biashara yako kwa kuwa na tafiti muhimu kuhusu biashara unayohitaji kuianzisha. Ni rahisi sana kutembelea eneo ambalo unahisi ni rahisi kuanzisha biashara yako, huku ukizingatia idadi ya wateja unaowalenga na namna utakavyowafikia wateja wapya. Nambari 3 ni mchanganuo wa biashara. Kwa kimombo wanasema business plan. Mtazamaji, endapo umebahatika kuja na wazo la kipekee ili kuanzisha biashara yako, hatua muhimu sana ni kuandaa mchanganuo mzima wa biashara unayotaka kuifanya. Endapo utaandaa vizuri mchanganuo wa biashara unayohitaji kuifanya, itakurahisishia jinsi ya kupata msaada wa kifedha kutoka katika asasi na taasisi mbalimbali za kifedha. Mchanganuo wa biashara ndio roho ya biashara yako, kwani itakuonyesha dira nzima ya jinsi biashara yako itakavyokuwa na namna kuitangaza zaidi biashara hiyo. Nambari 4 ni mtaji wa kuanzisha biashara. Mtazamaji, mchanganuo mzuri wa biashara utakusaidia kujua ni kiasi gani unahitaji kuwekeza katika wazo lako la biashara. Ni vizuri kutambua kuwa umakini unahitajika katika kujua ni kiasi gani unaweza kuwekeza katika biashara yako ili uweze kupata faida. Watu wengi hufikiria mtaji kama kikwazo cha kuanzisha biashara. Kupitia muamala, huenda ukanufaika na njia rahisi za kuweza kupata mtaji unaohitaji ili kuanzisha biashara yako na ukafanikiwa. Kumbuka, uchaguzi mzuri wa wazo la kuwekeza katika biashara na uandishi wa mchanganuo mzuri wa biashara ndio mtaji ambao utafanya biashara yako ikue kwa haraka. Na kitu cha tano kati ya hivyo ambavyo nilikuahidi hii leo ni kuanzisha biashara yenyewe. Endapo sasa umebahatika kuwa na wazo zuri la biashara, umepata eneo la kufanyia biashara na umepata mtaji unaohitajika ili kuanzisha biashara yako, sasa kazi yenyewe ambayo ni kufanya kazi ni mpango kazi wako, yaani mchanganuo wa biashara yako. Ni vizuri shirikisha mamlaka na taasisi husika katika biashara yako ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kukwamisha mipango yako. Ni muhimu kufikiria endapo biashara yako inahitaji wasaidizi ili uweze kuandaa mazingira mazuri kwa watu utakaowaajiri. Kama pia unahitaji mshauri wa masuala ya fedha ili kuepuka matumizi yasiyo ya msingi na kuharibu biashara yako. Pia ni vizuri kukumbuka kuwa biashara yako kama inahitaji kulipiwa kodi mbalimbali ili kuepuka hasara ama adhabu itakayotokana na ukwepaji wa kodi kwa mamlaka husika. Ungana nami juma lijalo ili kujua mengi kuhusu ujasiriamali.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Muamala kwa leo. Leo umeweza kuangalia mambo mengi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni swala la vipimo. Je, unatumia vipimo vipi katika maisha yetu ya kila siku? Katika biashara zetu za kila siku, vipimo vinatumika vipi? Katika swala la teknolojia tumeweza kuona meli kubwa na ya kisasa ambayo imezinduliwa mwaka huu 2016. Lakini katika top 5 vile vile tumeangalia jinsi ya kuanzisha biashara yako ili uweze kufanikiwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki cha Muamala, jina langu ni Rehema Salim nikisema asanteni, naendelea kuangalia Muamala.